Kwa ada uhamisho unaokadiriwa kuwa wa takriban euro milioni 15 pamoja na nyongeza ambayo inatarajiwa kuweza kufikia paundi milioni 2 ambazo zinatarajiwa kuweza kulipwa kunako msimu huu wa 2022-23. Mchezaji huyo sasa anakuwa ni sajili ya kwanza ya Erik ten Hag katika enzi zake katika dimba la Old Trafford. Hapo awali klabu ya Lyon pia ilikuwa inahitaji mchezaji huyo na walikuwa tayari kuweza kutoa kiasi cha takriban euro milioni 13 pamoja na nyongeza ya euro milioni 2, lakini ni wazi sasa mchezaji huyo anaelekea kunako dimba la Old Trafford. Na habari njema sana kwa mashabiki wa klabu ya Arsenal ambapo Gabriel Jesus anatarajiwa kuweza kutangazwa rasmi kuwa mchezaji wa Arsenal muda wote kuanzia sasa. Amekuwepo na shughuli ndefu ya kuweza kupiga picha na vyote hivyo vimekwisha kukamilika, na muda wote klabu ya Arsenal itatoa tangazo rasmi ya kuweza kumuidhinisha na kumtangaza mchezaji huyo kama mchezaji halali wa mabingwa hao wa zamani sana wa ligi kuu ya soka ya hapa nchini England. Muda mchache tu uliweza kupita, Mohamed Salah amesaini kandarasi mpya kuendelea kuitumikia klabu ya Liverpool kwa kipindi cha takriban miaka 3 ijayo. Anatarajiwa kuweza kulipwa kiasi cha takriban paundi 350,000 kwa juma. Mchezaji huyo kutoka nchini Misri sasa atakuwa ndio mchezaji anayolipwa pesa nyingi zaidi katika historia ya klabu ya Liverpool. Ikumbuke Mohamed Salah alikuwa na mchango mkubwa sana kwa ajili ya kuweza kuiwezesha klabu ya Liverpool kuweza kushinda mataji kadhaa, akifanikiwa kuweza kufunga jumla ya mabao 156 katika michezo 254 ambayo ameweza kuichezea klabu hiyo. Katika taarifa yake kwa vyombo mbalimbali vya habari amesema kwamba ninajisikia vizuri na mwenye furaha kuendelea kusalia hapa Liverpool, klabu ya mataji. Ni siku ya furaha kwangu pamoja na kila mtu. Tuko katika nafasi nzuri ya kupigania kila kitu, Mohamed Salah aliongeza. Kwa hayo machache nikutakie jioni njema pamoja na weekend iliyotulivu kwako pamoja na wapendwa wako, lakini endelea kunifuatilia pia kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii Twitter pamoja na Instagram kwa jina la Erikson Tem, na bila shaka utaendelea kurahani Clouds FM.